Leo ni siku mpya kwako, ni siku mpya kwako. Naomba bezi ipungue kidogo, kinanda kizidi zaidi, bezi ipungue, kinanda kizidi. Kuna kitu Mungu atatenda kikubwa sana, kitatendeka kwako, kitatendeka kwako, kitatendeka kwako. Unajua ndimi zinazokupiga ni nyingi, lakini kuna ndimi ya kimungu ambayo hujaipata. Ndimi ya mabaya imekupiga, ndimi ya vita imekupiga. Kuna uvumi, kuna uvumi, kuna uvumi, kuna uvumi unaanzishwa leo, kuna uvumi wa leo, kuna uvumi. Na mtu atakayepokea hiyo ndimi Bwana avumishwe, avumishwe. Nielekezeni kuna huyu bado sijapata utulivu wa vyombo, bado sijapata utulivu wa vyombo, bado sijapata utulivu ya vyombo. Nataka uweke sustain yako ikae katika utulivu, usibonyeze bonyeze sana, bonyeza kwa upole. Nasikia utulivu fulani, Mungu Roho Mtakatifu anakaga mahali penye utulivu palipo kashwari. Ehe, hivyo. Asante Yesu. Sasa kuna mtu ambaye hajawahi nena, hajawahi tamka raka, hajawahi ongea hata siku moja. Ilitokea kwa siku moja alafu ikapotea. Leo tunavyoongea na wewe, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu. Mara nyingi ukiomba unalia, unaliaga, unalia. Mara nyingi unaliaga. Sasa ule uvumi, kuna watu walilia kwa sababu ya kuvumishiwa vitu, umevumishiwa tukalia. Sasa leo kuna uvumi mwingine unaenda kusemwa ndani yako kwamba anajihisi yeye ni mtumishi, anajihisi eti ataweza, anajihisi eti moja mbili tatu. Kuna uvumi nataka utokee. Ule uvumi ukitokea ndio chanzo cha msiba kutokea, ndio chanzo, ndio chanzo, ndio chanzo, ndio chanzo. Yaani ule uvumi unaovumishiwa, leo mwambie Bwana, nageuza maneno yao, nageuza matamshi yao, nageuza yale mabaya yawe mema. Ndio, ndio, yakigeuka yale mauvumi yao, kuna sura ingine inakuja, kuna sura, kuna sura, kuna sura, kuna sura, kuna sura inajitengeneza, kuna sura inakuja, kuna sura inakuja, kuna sura inakuja. Unafikiri kwa nini Mungu anataka siku ya Pentekoste? Maana hiyo siku ikija, watu ndio watamjua Mungu yukoje, ndio watu watamjua Mungu yukoje. Laza kichwa chako kimwangalie Mungu kule juu, laza, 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 laza. Hiyo siku ni leo. Jesus. Kuna mtu alikuwa ananiambia, kuna mtoto wangu ananiona, kuna mtoto ananiona. Funika macho yako, kuna watu wanaongea na Mungu, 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 kuna watu hata hapo mimi nanyamaza, mimi nanyamaza kabisa Bwana, hata mimi nataka, hata mimi nataka hiyo, hata mimi nataka hiyo, hata mimi nataka hiyo, hata mimi nataka hiyo, hata mimi naitamani, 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 naitamani. Jamani, kuna mtu anapewa kitu kipya kama box, kama box kama shai, kinakuja, kinakuja, kinashuka na box, hakijawahi guswa, hakijawahi guswa, hii huduma haijawahi guswa na mwanadamu wa kawaida. Yaani ndio anaifungua leo, inafunguliwa leo, inafunguliwa leo ndani yake, inafunguka. Pokea baba, pokea, pokea, hivi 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 hivi. Kuna mtu anaongea, funika macho, usimwangalie mtu mdomoni. Kuna vitu vimejaa kwenye mdomo wake. Kuna mtu atasikia ulimi kama umejaa, kuna mtu atasikia kama maneno fulani yanatoka, kuna mtu atasikia vitu fulani vinatoka ndani yake. Ehe, vikianza kutoka, hapo ndipo Mungu anakupa special kwa ajili ya huduma yako ndani yako, kwa ajili ya kipawa ndani yako. Yaani chombo kimebeba kila kitu, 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 hicho kitu, kimebeba kila kitu, hicho kitu, kimebeba kila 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 kitu hapa, kimebeba kila kitu, kimebeba kila kitu, kimebeba kila kitu. Funika macho usiniangalie. Kimebeba kila kitu, kimebeba kila kitu. Wewe sio maskini eti. Kinachokutesa ni kwamba huna connection na lugha yako. Ndio maana makabila mengi, kila mtu ana kitu kinachotoka kwenye kabila lake, kinaleta kwa mambo ya utulivu. Kila mtu ana kitu chake cha kabila lake, kila mtu yani hatufanani, mtu asije kudanganya. Yaani hilo kabila lako unalotaja wewe, ndio maana umezaliwa huko.
Ndio maana unaongea hiyo lugha, sisi hatuijui hiyo lugha unaongeaje, lakini ukiongea yeye mnaelewana. Yaani ukiongea na kabila lako mnasikizana kabisa, manake nuru yako na jawabu lako liko hapo, lipo, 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 lipo tumaini kwenye ukabila wako. Kuna baraka za makabila, na hata sisi nimesema nuru inaangaza, lakini kuna giza la kabila, na ndio maana kuna mtu akinena au kuna mtu akiomba kikabila, maombi yake yanaweza kaenda, lakini kuna lugha inayokuunganisha ya kabila moja ya mbingu. Ipo, ipo lugha ya mbinguni ipo, wala usitudanganye, unajua kuongea maneno mengi. Ipo lugha moja inayotuunganisha, ipo, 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 hiyo lugha ipo. Na sasa hivi tunapoongea watu hilo kabila la mbinguni, nyosha mkono juu, nyosha mkono juu, nyosha. Mungu anachagua watu wake hapa. Kuna watu wanachaguliwa kwa kabila, yaani ile kabila ya Kiebrania itaitwa hapa, itatokea na lugha itatoka hapa katikati. Kila mtu ataongea, ataongea, atajazwa uwezo wa kutamka, atajazwa ukabila, lugha ya kabila, lugha ya kabila la mbinguni. Tunatambuana kwa kabila, tunatambiana kwa usemi, tunatambuana kwa kuongea, tunatambuana. Mungu anasema nawajua walio wangu. Unajua unajuaje? Kwa lugha. Wanaongeaje huko kwa lugha yao, wanaongea kwa lugha, kwa ndimi zao. Maana anasema hiyo siku ikija, yaani ikiteremka ile nguvu, kila mtu ataongea kwa ndimi, kwa ndimi, kwa ndimi, kwa ndimi. Yes, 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 yes. Ndio, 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 ndio. Wanatambuana, wanatambuana, wanajuana, wanajuana, wanajuana. Yaani Mungu akiona lugha yake, mkielewana anaingia, mkielewana anaingia, ukielewana anapiga stori makubwa pamoja kwa lugha yake, naongea kwa lugha yake, naongea kwa uzuri. Na ndio maana watu wengi hawajibii kwa sababu lugha hazieleweki. Lugha zinazoongea hazitambuliki, hazieleweki. Unaonaje leo Bwana akakupa hiyo lugha mkaongea? Unaonaje leo Bwana akashuka hapo ulipo mkapiga stori alafu akaondoka akakuachia lugha yako? Mama, naomba mshike huyo mtu, mpe lugha yake, mpe hiyo lugha, mpe hiyo lugha, mpe hiyo lugha, ongee, mpe hiyo lugha, ongee, mpe hiyo lugha, ongee, mpe hiyo lugha ni ya kwake, mpe hiyo lugha, ongee, mpe hiyo lugha, ongee, mpe hiyo lugha ni ya kwake. Wanapatia lugha yake, ongee. Mpe, mpe, mpe nafasi ya kusikilizana, mpe lugha ya matendo makuu, lugha ambayo hata adui haingii, hata shetani haingii, hata shetani hajui unaombaga nini, hata maadui zako hajui unaomba nini, hata mtesi wako hajui unaomba nini. Pokea hiyo lugha, hiyo lugha ni nzuri kwako, itakufaa, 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 itakufaa. Sasa nyosha mkono pale, nyosha hapa, nyosha hapa, nyosha hapa, nyosha juu kabisa, pita wengine, pita wengine, pita wengine, hiyo lugha ije.